Ni mwanaume, mwanamke siku ya leo na unaandaliwa na ungependa kuwa kiongozi,
You have to face the fears in your life.
ni lazima ukumbane na hofu ambazo ziko katika maisha yako.
You can't run away from them like the children of Israel did.
Hauwezi kuzitorokea zile hofu ambazo unakumbana nazo.
I'll tell you something else about leadership.
Nitakuambia kitu kingine kuhusu uongozi.
Some of you would say, well, I'd like to be a leader, but I'm just a little punk little guy.
Wengine wetu tunaweza kusema mimi ningependa kuwa kiongozi lakini mimi ni mdogo sana.
I'd like to do something great for God, but I'm just a young person.
Mimi ningependa kufanya mambo makubwa ya Mungu lakini bado mimi ni mchanga.
I don't have any great talent.
Mimi sina kipawa kikubwa.
I can't sing in a bucket.
Siwezi kuimba vizuri.
I only sing in the shower.
Mimi hata kanisani siwezi kusimama kuimba, mimi huimba nikioga kwa bafu.
And the birds hold their ears.
Na wanashika masikio yao.
Don't say anything. You might say, I can't speak well. I can't do any of that well.
Unaweza kusema mimi hata kwa kuzungumza mimi siwezi kuzungumza vizuri.
I just can't see how God could use me in a leadership capacity.
Kwa hivyo sioni vile Mungu anaweza kunitumia mimi.
There's a story in Jeremiah, the first chapter.
Kuna hadithi katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza.
You can read it yourself.
Unaweza kuisoma wewe wakati wako.
And God is talking to Jeremiah, who's a young boy.
Na Mungu anazungumza na Yeremia ambaye ni kijana mdogo.
And he said, before I even created you, before I even made you as a person, I knew you and I've ordained you and I've got something for you to do.
Anamwambia hata kabla hujaumbika katika tumbo la mama yako, nilikujua, nilikuchagua, nikakuteua, nikakutia mafuta ukawe nabii wangu kwa mataifa.
So Jeremiah's response to God is probably
Naye Yeremia anamjibu Mungu na kumwambia,
might be what your response is to him today.
na huenda hivyo ndivyo pia nawe huwa unamjibu Mungu.
I'm a young person. I don't really know anything about anything.
Mimi ni mdogo sana, mimi hata kuongea sijui.
And yet you say you've called me from my mother's womb, and yet I don't know what to do or where to go or anything.
Na unasema umeniita kutoka kwa tumbo la mamangu, lakini mimi sijui nitaenda wapi, nitafanya nini, nitaelekea na njia gani.
I'm too young.
Mimi ni mdogo sana.
Jeremiah was 20 years old.
Wakati huo Yeremia alikuwa miaka kama 20.
But God said to him, do not say, I am only a young man,
Lakini Mungu akamnenea akamwambia, usiseme mimi ni kijana tu barubaru,
because everywhere I send you, you shall go.
kwa sababu mahali popote nitakapokutuma utakwenda,
And whatever I command you, you shall speak.
na chochote nitakachokuamrisha utakitenda.
I had not realized until I started researching on this the number of people, young people, that God was using in the Bible.
Mimi sikutambua hadi mpaka nikaanza kutafuta katika Biblia jinsi Mungu amewatumia vijana wadogo.
Jeremiah was 20 years old.
Yeremia alikuwa miaka 20.
There was a leader named Joash, and he was 7 years old when he began to lead Israel.
Kuna mfalme mmoja wa Yuda alikuwa anaitwa Jehoash, alianza kuongoza nchi ya Israeli akiwa miaka 7.
And he reigned in Israel for 40 years.
Na akaongoza Israeli kwa miaka 40, from 7 years.
And the great story of David and Goliath.
Na hadithi ya Goliath na Daudi,
Guess how old he was?
unajua Daudi alikuwa miaka mingapi?
Anybody know? Just don't feel bad. I didn't know until I looked it up.
Usiogope, alikuwa miaka ngapi?
David was like between 13 and 15 years old when he killed Goliath.
Wakati aliua, to be specific, alikuwa miaka 17. He was only 17 years alipokuwa akimuua Daudi.
Yeah, it depends on which commentary you read.
Na inategemea na commentary gani ambayo mtu anasoma.
The one I read said he was between 13 and 15.
Ile commentary alisoma inasema alikuwa katikati ya miaka 13 na 15.
And so here's this young guy somewhere around 15.
Sasa unaona huyu kijana ako na miaka kama 15.
I mean, you're not even full height yet.
Hata hajakomaa, hajapata urefu wa kutosha.
And he's facing this guy who's 9 feet tall.
Na anakutana na huyu jamaa ambaye ni wa futi 9.
Jesus. I'd be scared too.
Hata mimi ningeshtuka.
I'd be asking for, where's my big brother around here?
Ningekuwa nauliza juu ya ndugu yangu mkubwa ako wapi.
And hopefully I had one.
Na ningekuwa na niwe na matumaini ningekuwa na mmoja.
And I would hope he was bigger than me.
Na niwe natumainia kwamba ni mkubwa kuniliko.
And imagine that Goliath's armor was 168 pounds, just the armor.
Na ile mkuki, ule mkuki wa Goliathu ulikuwa wa kilo kama 40.
So this leads me to another point about leadership.
Na hii inanipeleka katika pointi ingine kuhusu uongozi.
Don't allow the size of your problems
Usikubalie kiwango cha shida kukufinyilia.
to intimidate you. Don't allow the size of your problems to intimidate you.
Usikubalie ukuu ama ukubwa wa mashida yako kukufinyilia wewe.
Isn't that what the devil's aim is?
Si hivyo ndivyo shetani hufanya?
Intimidate, fear, make you quit, make you shut your mouth and don't share about Jesus.
Anakufinyilia, anakushusha, ndiposa ujisikie wewe hauna uwezo kamwe hata wa kushirikisha watu habari za Yesu.
You see, it doesn't matter with God, the size.
Unaona, Mungu hajalishwi na kiwango cha mtu.
You know what does matter?
Unajua kile Mungu anafanya?
You know what an acronym is?
Unajua kuna zile herufi ambazo zinasimamia majina.
It's an easy way to remember something.
Na huwa ni njia moja ya kuwa tunafundisha ya watu kukumbuka.
So David knew the size of his enemy,
Kwa hivyo Daudi alijua kiwango cha adui wake,
but he knew that that size was not a problem with God.
lakini alijua hicho kiwango cha Goliathu hakitoshani na kiwango cha Mungu.
But he did know that three things were important. That's what this an acronym is.
Na alijua mambo matatu ambayo ni ya muhimu.
So to help you remember it, it's H.
Na ili nikusaidie kukumbuka,
It's the letters H, C, C.
inaitwa HCC.
C, C. Everybody say that. H, C, C. You know what it means?
HCC.
Yeah. So what it means is H is for heart.
Hiyo H inasimamia heart ama moyo.
C is for courage.
C ya kwanza inasimamia courage ambao ni ujasiri.
And the other C is for commitment.
Na ile C ya tatu ni commitment ama kujitoa.
This is what's important to God.
Na hii ndiyo ya muhimu kwa Mungu.
It's not like the how big the dog is, how big the fight is in the dog.
Sio kumaanisha kwa sababu umepata kiumbwa kikubwa ukafikiria ndivyo kinaweza kupigana.
I've met a few mean dogs here in Africa.
Hapa Kenya nimekutana na maumbwa mengine makubwa lakini yana hofu sana.
But I met some roosters that would give them a pretty good chase too.
Na pia nimekutana na jogoo ambao anaweza kukukimbiza.
So you might think, I mean, should I tell them about George? So there was this pastor was raising chickens, and I
Unasikia wakati nilikuwa nafuga kuku,
lived above the chicken house.
na yeye nyumba yake ilikuwa ni ya ghorofa, kwa hivyo alikuwa anaishi pale juu na nyumba ya kuku iko pale chini.
And this chicken, I called him George.
Na kuna huyu jogoo ambaye yeye alimpatia jina akamuita George.
And George was crazy.
Na George alikuwa mwenda wazimu.
This chicken, like 2 in the morning,
George ataamuka saa 8 ya usiku
he'd get up, it's still dark,
wakati bado kuna giza.
and he'd go, cock-a-doodle-doo!
Alafu anawika kukuriku.
Not just once, but I mean, like they do it about every 20 seconds. I mean, like,
Na anafanya, anarudia rudia mara tatu, mara nne, kama mara tano.
you got to remember, my chickens came in styrofoam with the plastic over them.
Na mimi nikikumbuka kuku wetu wanakujaga wakiwa wamechinjwa kwa makaratasi.
And like he kept doing it over and over. And I go, what's your problem?
Na sasa huyu George hapa kila wakati saa 8, saa 9 alikuwa anawika saa 9 anaamuka kuwika.
So I still remember going out about 3 in the morning,
So mimi nilikuwa naamuka saa hiyo saa 9 asubuhi ninakumbuka nilikuwa naamuka.
and I'm looking at that chicken.
Naenda namwangalia, namuuliza George.
And I said, George, shut up.
George, nyamaza.
You think he'd listen? No, he was a rebellious chicken.
Yeye hakuwa anakumbuka ama anisikiza.
But It's sad to say he ended up on somebody's plate at the dinner table.
Lakini mara ya mwisho George alikalia sahani ya mtu.
Yeah. Listen, don't let the devil convince you that you're not capable to be a leader for God.
Usikubalie shetani kukushusha moyo kiwango ya kwamba ushindwe kuwa kiongozi.
Don't let the devil convince you that you can't be used in a great way for God.
Usikubalie shetani ya kushawishi ya kwamba huwezi kutumika kwa Mungu.
But you say, oh God, I have all these problems and difficulties and failures and all this stuff in my life.
Hata kama unasema mimi Mungu, angalia, niko na mashida haya, niko na matatizo haya, niko na upungufu huu katika maisha yangu.
I've had that problem for years.
Hata mimi nilikuwa na hiyo shida kwa miaka mingi.
And one time I asked God,
Lakini wakati mmoja nikamuuliza Mungu.
I said, God, how do I fight the devil when I'm always failing?
Nikamuuliza Mungu, nitawezaje kupingana na shetani na mimi ninaanguka kila wakati?
What can I tell the devil back to him because I keep failing? And you know how he is the accuser of the brethren.
Nitakaa nikimpigana naye namna gani na mimi kila wakati nina feli na yeye ananishtaki kwako?
And so this is what the Lord told me.
Na hivi ndivyo Mungu alininenea.
He said, yeah, you can admit all the things that you've done because the devil tells me about them.
Akaniambia, ni kweli unaweza kukubaliana na yale mambo yote ambayo unapitia na pia shetani kukushtaki hakika kwako.
Yeah, I did this, and I did this, and I did this, and yeah, you know all about it. You've been telling God.
Nilifanya hii, nikafanya hii, nikafanya vile, na hiyo yote hata shetani anamwambia Mungu, angalia vile alifanya.
But the Lord shared to me.
Mungu akanijulisha,
He said, this is what you tell the devil.
akaniambia hivi ndivyo utamwambia shetani.
He said, hey, I did those things,
Ndio nilifanya hiyo,
but what you have not seen,
lakini kile ambacho hukuwa umeona
what you are unable to see,
na kile ambacho hauna uwezo wa kuona na kile ambacho hujaona
and what you haven't seen is who I am going to be in the kingdom of God.
ni kuwa mimi nitakuwa mtu wa aina gani katika ufalme wa Mungu.
I have my sights set on being a leader for God.
Kwa sababu nina maono ya kuwa kiongozi katika ufalme wa Mungu.
Whether it's an evangelist or leader or pastor or whatever it is,
Iwe nitakuwa mwinjilisti ama mhubiri ama mchungaji ama chochote nitakachofanyika.
he told me, tell the devil you have never seen where I'm going to be.
Mungu akaniambia, mwambie shetani, hujawahi kuniona vile mimi nitakavyokuwa.
I've set my eyes on a higher calling.
Na macho yangu nimeyalenga huko juu.
Yeah. You see, how would the devil stop you?
Je, unaonaje vile shetani anavyoweza kukupinga na kukusimamisha?
How would he get you off track?
Unaona jinsi anavyoweza kukutoa katika njia.
He'd throw a bunch of Goliaths in your life.
Anarusha Goliatho kwako, Goliatho kadhaa wanarushwa kwa maisha yako.
9-foot giants.
Au majitu wa futi 9.
Yeah. You don't have to be afraid of your giants.
Usiogope hao majitu waliotumwa kwa maisha yako.
Maybe your giant's fear. Maybe your giant's, you're a parent and your giant is trying to find enough food to eat for your family.
Kwa sababu wewe una uwezo wa kuua hiyo jitu ambayo inatumwa kuja kuangamiza familia yako.
Or your Goliath is like, I can't find food, or I can't find fees and fees for school uniforms and
Huenda Goliath wako ni yule ambaye anasema mimi.